Zuu, unajua ni mrembo sana. Alafu mimi nataka nikufanye uishi maisha mazuri. Na ukikubali ombi langu hili, nitafurahi sana mimi. Na kuahidi Zuu, nitakufanya uishi maisha ya furaha na kwa amani, sawa? Nahitaji utambue Zuu kama nakupenda sana. Tulia basi.
Mbona unifanyia hivyo lakini?
Nakufanya nini?
Boss, usinifanyie hivyo.
Sikia Zuu, tukiwa mimi na wewe hapa ndani usipende kuniita boss. Niite mpenzi, sawa?
Mpenzi, naomba niende chooni.
Kufanyaje chooni?
Naenda kujiandaa.
Kwani huwezi kufanya bila kujiandaa? Mbona kuwa hivyo bana?
Nimekuomba mpenzi.
Basi nenda.
Za saizi Shem.
Salama vipi Shem?
Safi.
Nimekumisi sana mme wangu. Umekula?
Hapana, sijara. Na hata hivyo sina muda mrefu sana nimefika humu ndani.
Basi twende ukaoge, alafu upate chakula kitamu.
Imekuwaje huko utokako polisi? Wanasemaje?
Usijali Shem kuhusu hilo kwa sababu tayari tumeshaandika ripoti na tushapeleka picha baadhi ya vyombo vya habari.
Unajua Shemu imeshangaza sana jinsi alipotoka na Ina hapa nyumbani. Nikaamini kwamba ataenda atarudi, lakini mpaka leo hajarudi hapa nyumbani.
Mji una mambo mengi huu Shem. Afu usisahau kwamba yule ni mtoto wa kike.
Tuombe Mungu tu akae salama huko aliko.
Basi sawa. Ngoja mimi nikaoge, tupate chakula, alafu tutajua pa kuanzia.
Aya, twende mme wangu.
Ngosha.
Ah, naambia shemeji, vipi lakini?
Safi tu. Mambo naendaje?
Hivyo hivyo tu mwanangu, tunasonga.
Vipi kazi nilokuachia mwanangu?
Du! Alikuja hapa dada yake Naina, Nifa. Akaniambia Naina amepotea. Kwa hiyo sasa wako polisi wanamtafuta.
Asante Ngosha. Mimi naona kwanza nikamtafute dada yake niongee naye. Kama tutaelewana lakini. Maana ananichukia sana yule sister.
Ah, pole shemeji. Inabidi tuende kwa sasa.
Basi poa. Baadaye Ngosha, tutasomana mwanangu.
Basi poa.
Mimi kama kawaida yangu sina hata jela ya kununua soda.
Ah, sawa, atakupa siku moja.
Nikopeshe.
Ah, basi poa, atakuja siku moja ndio nitakupa tu sifanye.
Baridi kaka.
Hamna shida.
Mume wangu, hivi una taarifa kuwa Zuu hayupo? Kaondoka kachukua kila kitu kilicho cha kwake na pesa zangu zote amebeba. Hivi juzi tu ndugu yangu ameondoka, bado dada wa kazi naye ameondoka. Hivi unafikiri humu ndani tutaishije sisi? Au mume wangu wewe ndio huwezi kuishi na watu? Maana haiwezekani tu kila siku ndio unashinda nyumbani, alafu watu wanaondoka. Umewafanyia nini wewe?
Mke wangu, mbona mimi sina taarifa yoyote kuhusu Zuu?
Ina maana ufahamu?
Mimi sasa nikamfukuza.
Mume wangu, mdogo wangu juzi ameondoka. Zuu tulikuwa tunaishi naye vizuri sana, lakini amebadilika akawa mtu wa kukaa ukimya ukimya tu, mtu mpweke masaa yote, haongei na mtu. Ulimkosea nini? Au mume wangu ndio chanzo?
Mke wangu, unaponiambia kuhusu hivyo unakosea, kwa sababu mimi sishindi na Zuu muda wote humu ndani. Yeye anashinda chumbani kwake, mimi nashinda chumbani kwangu. Inakuwaje mimi nafahamu kuhusu yeye?
Mume wangu, nisikilize kwa makini. Nataka Zuu arudi hapa nyumbani. Naomba umfuatilie popote alipoenda. Yule binti alikuwa anaishi humu ndani kwa adabu sana. Please, naomba umtafute popote alipo arudi nyumbani.
Lakini mke wangu, mimi sijamfukuza humu ndani. Inapaswa mimi nawe tushirikiane, tumtafute wote kwa pamoja, lakini ukiniambia hivyo unakosea. Mimi nawe tunaishi naye wote humu ndani. Inapaswa tumtafute wote, mke wangu.
Kutakuwa kuna kitu unakifahamu na unanificha mimi. Haiwezekani yule binti eti from nowhere tu anaondoka, anabeba kila kitu, pesa zangu anabeba. Nini?
Alo, mko wapi? Sasa sikia, sasa hivi naomba tuonane. Mimi ndo natoka hapa nyumbani kwangu. Hapo.
Kwa hiyo mwanangu unachustua tukutane hapa hapa, hamna kitu cha maana unakiongea mzee. Ulikuwa unatuitia nini sasa? Wewe mwanangu miayusho kinyama yani. Ah.
Yaani wanangu, katika wakati mgumu naopitia, sasa hivi napitia wakati mgumu sana. Pale nyumbani kuna binti naishi naye ambaye ni mfanyakazi. Na wakati ile siku nafanya ile issue, kumbe aliona isee. Kinachoniumiza kichwa zaidi, yule binti katoroka kaka. Yaani kifupi hayupo nyumbani mpaka dakika inawaambia. Na sielewi nampataje. Kilichofanya mpaka niwapigie simu nyie hapo, ili tujue jinsi ya kumpata huyo binti. Nahisi kabisa akiondoka ataenda kutoa ile siri huko mtaani. Na mke wangu nahisi ameshafahamu kila kitu kinachoendelea. Kwa sababu hatupo sawa kabisa mimi na yeye. Kwa sijui tunafanyeje hapo.
Oh, wewe mwanangu unazingua. Dili ya kwanza bado maokoto hatujayaona. Na wewe mwenyewe unaelewa kabisa kwamba huu ni msala mzee. Afu sasa hivi ndo unakuja na dili nyingine, sio?
Yaani wanangu, hata kama ungekuwa wewe, sidhani kama ungeweza kulipa hiyo pesa kwa sasa hivi. Mimi napitia wakati mgumu sana wanangu. Yaani kiasi kwamba hadi nashindwa kuelewa mimi mwenyewe nipo katika hali gani. Fanyeni hiyo issue, mimi na hakika ndio walipa mara mbili yake.
Wa mwanangu, hakuna sio kupana changamoto dunia hii. Ishu maokoto kwanza, mambo mengine baadaye. Ukiniambia mimi habari za changamoto sijui nini, mimi sikuelewi bro. Au unasemaje mwanangu?
Issue yangu kubwa ni kumtafuta binti na tumpate. Kwa sababu sasa hivi sina amani kabisa mzee. Nikishampata binti na uhakika kila kitu kitakuwa sawa.
Sema nini mwanangu? Baridi, si kazi yako tunafanya.
Sema sisi hatupendi sana usumbufu kwenye kazi. Unajua ukishafanya kazi mtu toa maokoto mapema. Sio tunaanza kuzungushana. Hii ni kazi mwanangu.
Usiwaze.
Ah, Tommy vipi?
Salama. Tunafahamiana?
Ah, sio kitu. Vipi shemeji anaendeleaje?
Unamzungumzia shemeji gani?
Kwani una wanawake wangapi? Namaanisha Naina, ama una mwanamke mwingine?
Hapana. Ni yeye tu mmoja. Ina maana pia Naina unamfahamu?
Ah, sio kitu cha maana sana. Unajua kwenye maisha yetu kujuana ni kitu muhimu sana. Kuna wakati tunajuana na watu tusiowajua na kuna wakati wanatujua watu tusiowajua, lakini yote ili mradi maisha yafanye nini? Yaende mbele. Ah, vipi lakini maendeleo yenu na shemeji?
Kwa swala la maendeleo tunaendelea vizuri, lakini na siku kadhaa hivi sijaonana naye.
Hujaonana naye kwa maana mmegombana ama?
Hapana. Nahisi kutokana na mazingira ya kwao kidogo. Unajua dada yake alikuwa hapendi sana mahusiano yetu. Lakini na imani kati ya kumzuia kuja kwangu ama kumsafirisha moja kwa moja.
Okay. Na vipi mawasiliano? Kwa maana umepoteza hadi mawasiliano yake?
Mimi swala la simu niliuza kwa ajili ya kulipa kodi. Kwa hiyo sikupata mawasiliano naye yoyote ile. Na pia nilivyodiriki kwenda kwao kumtafuta sikupata majibu yote kutokana na yeye.
Ah, nikupe pole japokuwa sio tiba halisi ya lililokukuta, ila nijaribu kukushauri kitu. Unajua sisi wanaume sisi ndio wajenzi wa kila kitu kwenye maisha, sawa? So jaribu kutafuta ukweli, kama ni kweli unavyosema dada yake labda amemficha ama amemrudisha kijijini ama ulikuwa umpendi, maana siku tatu hujawasiliana naye na hujui alipo ni siku nyingi sana kwenye mahusiano ujue.
No, nampenda sana, nampenda sana. Niko katika hatihati ya kufanya hicho kitu. Kwa hiyo nitajaribu kupoteza muda wangu mwingi kutafakari na kumtafuta. Huenda hampata hata mwanaume mwingine, lakini dada yake anashindwa kuniambia. Kwa hiyo nashukuru kwa kunitia moyo ndugu yangu.
Basi sawa, mimi nadhani tunaweza tukaonana siku nyingine.
Nashukuru sana kaka. Jina
Naitwa Mkolea.
sawa, shukrani sana kaka.
Karibu tena.
Asante sana kaka. Jina langu amenifahamu vipi huyo? Na jina la Naina? Alafu jirani yangu.
Tulia hapo hapo.